Tuanzie hapa ambapo Harmonize alitangaza kufanya Afro Carnival tarehe 5 mwezi wa 3 na alishare baadhi ya list ya artist ambao watahusika kwenye carnival hiyo. Majina kama Jux na Darasa yalikuwa humo, ambapo tu baada ya post hiyo Darasa na Jux walishuka kwenye comment pale na kuacha comment zao. Jux aliandika hivi, uliandika hivi: tafadhali hakikisha kuna makubaliano kati ya uongozi wangu na timu yako kabla ya kuniweka kwenye mabango ya matangazo kama haya. Tunapenda kushirikiana kama wasanii, ila taratibu za kiuongozi zifuate. Ni vyema ukafuta ili tangazo haraka. Huu mkwara ni mzito sana.
We mapema.
We futa tangazo haraka. By the way, ameheshimu, amefuta, unajua eh? Unajua?
Ya, sija nini, lakini ni kitu kizuri, amefanya kitu cha busara pia.
Yeah.
Yeah.
Haya, Darasa kaandika hivi: kama artist nina amini kwenye support, lakini vitu kama hizi lazima tuwe na mawasiliano before kufanya action kama hizi. Kuna ratiba zetu za kazi. So kwa kifupi ni kama wewe na Darasa mko na taarifa zozote na huu mchongo, which ni kama zina hii michongo yani huwa inajirudia rudia sana yani.
Ya, unajua kuna hii issue ni kweli Harmonize ashanicheki. Aliniambia kuna issue ya show. Alinicheki tu bwana, vipi bro, kuna issue ya show. Lini? Akataja tarehe, Dar es Salaam. Mimi sikujibu chochote kwa sababu tulikuwa tunaongea kwa DM. Ya, aliniambia tu kuna issue ya show. Nikamwambia okay, lini hiyo show? Akaniambia, akaandika tarehe, akaniambia sehemu ambayo ni Dar es Salaam, afu akaendelea kuandika kwamba ila mambo mengi zaidi nani atakupigia muongee. Nikamwambia okay, kwa sababu nani atanipigia niongee, basi mpe namba ya Ray, nadhani aende kwa mtu sahihi kabisa kuongea naye.
Ray ndo meneja wako sasa.
Ndo meneja wangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikamtumia namba, akaniambia poa poa fresh. Basi tukawa tumekaa muda kidogo. Sasa leo mimi naamka naona natumiwa artwork na timu yangu. Oya vipi? Hii show umekubaliana nayo kwa chochote? Nikasema no. Kwanza Ray hujapigiwa simu, maana yake najua mshamalizana naye. Akamwambia no, mimi sijapigiwa chochote. Nikamwambia hata mimi sina taarifa yoyote. Basi jaribu kumpigia manager wa nani, mpigie wewe sasa hivi mwambie, kwa sababu this is not right. Mimi na ratiba zangu na vitu kama hivi. Kwenye kumpigia akaongea naye, kwenye kuongea naye jamaa akasema kuna watu ambao Harmonize anaongea naye wenyewe na kuna wasanii wengine nilikuwa naongea nao mimi. Sasa Jux ni mmoja ameongea naye mwenyewe. Nadhani wamekubaliana, ndio maana hata mimi nimepewa maagizo nifanye hivyo. Akamwambia hamna, Jux asingeniambia hivyo, hamna makubaliano. Lakini before kama sisi management hatujafikia kokote na nini, hii posta naomba ishushwe wakati tunaendelea kuongea kwa sababu wote ni wasanii, lakini kwa sasa hivi sio sahihi ikae pale bila makubaliano yoyote.
Sio confirmed.
Ya, akasema bwana, kwa sasa hivi haiwezekani, muda ulivyo, labda tu muda kidogo uende, kunahitaji masaa. Sasa muda unavyozidi kwenda, mimi bado watu iko pale, kuna watu nafanya nao kazi, kuna vitu ambavyo kuna plani yangu, na hamna kitu ambacho mimi sichokipenda kama kimoja, kama kutangaza show kwenye social media alafu kesho niseme tena sipo, labda itokee sababu ya umuhimu sana. Hizo sometimes, hata sometimes you have something very serious, mashabiki wanaweza wakakalili, huyu jamaa ndo tabia yake, inaniharibia mimi. So sikupenda niwepo pale ikae alafu kesho niseme sipo tena. So kwenda hivyo muda unazidi kwenda, mimi nikamcheki Harmonize straight, nikamwambia bwana, hii uliongea na washikaji kuhusu hii issue? Akaniambia ya 100% niliongea nao, ngoja nimcheki tena. Akaandika tena, lakini kama kuna kitu chochote naomba unijulishe nini na nini. Mimi nikamwandikia hakuna makubaliano yoyote tuliongea, na ungetakiwa wewe uhakikishe kama ulivyonicheki mara kwanza kuniambia show kwamba uona artwork imetengenezwa, hata nifanye basi approve ya artwork bwana, artwork ndio iko hivi hivi, what do you think iende, kuliko kupost. Mimi nachukulia kama unanichukulia poa na dharau. Nikaituma hivyo, hiyo message haikujibiwa. Nikaangalia muda wangu, muda unazidi kwenda na vitu vingi vya kufanya na nini, mimi nilikuwa sipendi. Basi kasema pale pale mimi nikaenda nika comment ile nini comment, basi ikaenda tu hivyo, ndio hivyo kama ilivyoenda, na sasa hivi unaniambia imefutwa. So mimi nilifanya hivyo, nilipiga simu, management yangu ilipiga simu, majibu mimi sikuridhika nayo. So hata mimi nikiwa na tatizo lolote, if there's any emergency kwenye kampuni yoyote, awe hata mkubwa vipi, naamini ikitokea tatizo lolote ambalo ni kubwa, na wewe kama utalichukulia kubwa, there's a way kulifanya kwa ule muda litimie. Mtu amelala, mtu anafanya nini, kama management kitu kama hicho lazima mki. So sio kwa ubaya, mimi ni msanii mmoja ambaye kwanza sinaga matimu, ni msanii ambaye namsupport kila mtu. Kila mtu mimi namsupport, msanii mdogo, mkubwa, everybody huwaga mimi na support. So sikupendezewa tu na kile kitu kwa sababu sikuona kama ni sahihi. Kuna vitu, show ni kubwa sana, mimi naamini itakuwa ni show kubwa sana. Mimi kama msanii ni lazima makubaliano yanavyokuwa, najipanga vipi kwenye hiyo show, kulinda brand yangu mimi, kulinda brand yako wewe kama msanii na mashabiki zangu pia.
Lakini from nowhere unaniweka kama sipo nini. So mimi sikupenda, no hard feeling, sina tatizo na mtu yoyote, sina tatizo na Harmonize, lakini lazima tuheshimu mipaka ya kazi ya kila mtu.
Yeah.
So nimesimamia tu mimi kutetea haki yangu. That's it.
Okay.
Yeah.
Na ndo mara ya kwanza imetokea kwako hii.
Yeah. Kuna wengine ndio hivyo akifanya hii kama kitu kama hicho, mimi nawacheki, lakini majibu yanakuja kwa muda ambao mimi ni sahihi. Yeah, kujua kuna majibu ambayo mtu unaweza kuwa unajibiwa hata na nini, unajua kabisa this sawa, lakini kuna majibu mengine kwamba
Nafikiri majibu yaliyotoka upande mwingine haukuridhika nayo.
yeah, kwa yeye binafsi inawezekana akawa labda kwa muda huu alikuwa yuko kwenye sehemu sahihi kwa nini, lakini timu yangu ilijaribu kumfikia mtu ambaye nini, lakini kwa majibu yake ambayo alikuwa anayasema nini, inawezekana kwa sio mabaya kwake, lakini mimi kwangu it was not good. Na mimi siamini kwamba mtu hadi nafikia ile hatua, sisi wote ni wasanii, mnafikia kwenye hatua kama ku announce majina kama vile bila makubaliano. Unaona, sijui, lakini I don't think it's right. Sijui kama nakuwa nakosea, lakini sidhani kama ni sawa. Yeah.
Sawa bwana Ray, kwa majibu ya kuyapenda.
Yeah, he's right. Unafikiri kuna namna yoyote ina kuaffect wewe kama mwanamuziki, especially na mashabiki zako? Kwa sasa hivi jina lako limetolewa, yani unajua zile. Yani kuna watu ambao wengine labda wameshafurahia tayari kuona kwamba Jux atakuwepo kwenye show tarehe 5.
Inawezekana ikawa hivyo, ndio hiyo moja ambayo kitu ambacho nimekisema, kwa sababu pia hata kama lingekuwepo pale bila makubaliano, pia inamaanisha mimi ningefurahisha mashabiki, lakini upande wangu mimi ningejiumiza, na the more najiumiza mimi, hata ubora wangu wa kazi na vitu vingine vinakuwa vinazidi kushuka. So ndo maana nikaandika vile, hata shabiki yangu wanaoona ajue, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuandika kitu chochote, oya nitoe au nini. Yani nimeandika kuna njia ambayo inaeleweka kabisa. Tu tunafanya mawasiliano ya uongozi, uongozi kiwa hivi na nini. So it's all about business, mshabiki yote na pia hata sometimes ningeandika tu nini afu ingekuwa tena ipo, mashabiki wangejua tu bwana, labda mshikaji kazingua akutaka nini. Sina tatizo na mtu yoyote. Mimi kila msanii ananifahamu mimi, I don't have a problem. Sina timu, hakuna mtu yoyote namuogopa, nasema labda nikimwambia kitu ataogopa kitu fulani. Heshima, I choose always love and respect, always choose love. Mimi, I mean, I choose respect. Heshima mimi ni kitu kikubwa sana kwangu. Kwa hiyo ukiniheshimu tutaenda sawa, usiponiheshimu tutaenda kama unavyotaka wewe.
I like it.
Yeah.
Yeah. Sai, Jux amefeel kwamba amekuwa disrespected. Hongera sana by the way. Naona 2022 imefunguka vizuri, pap, ngoma mbili faster faster, alafu zote zinaenda yani.
Yeah.
Kuna kitu chochote ambacho kinakuja labda, au huyu ndio Jux wa 2022, tutarajie ngoma mpya kila baada ya wiki mbili?
Ngoma mpya sasa hivi zitatoka sana. Japo inawezekana kwa sio kila baada ya wiki mbili kwa sababu kile kitu kwenye plan, lakini na sana huu utakuwa ni mwaka ambao nitatoa nyimbo nyingi zaidi kuliko miaka yote. Na huu mwaka pia nina mpango wa kutoa album yangu King of Hearts.
Okay.
Kwa hiyo nyingi collab, international collabs huu mwaka zitatoka. Watamuona Jux ambaye hawajawahi kumuona nyuma. 2022 is very like it's different kabisa. Yeah, so wategemee vingi vizuri vikubwa pia. Yeah.
Gang yako umeipa wote wana drive bwana.
Na mimi
Magari fulani meupe kabisa. Sijui ile sio swala dogo ujue.
Sio swala dogo. Yani kwa nini yote meupe?
Kwa sababu white car is my favorite color. Lakini wengi wao, niseme tu kweli, wakina Ray sometimes wananiiga pia.
Yeah. Wanajaribu kuja.
Ujue mimi nilikuwa napenda magari meupe,
Yeah.
Yeah.
lakini sasa wao wenyewe wakiangalia na uaga, sorry kwa Dazi gari yake nyeusi, huwa anapenda nyeusi.
Yeah.
Mimi magari meusi huaga sipendi kwa sababu sionagi zile details za magari. Hata mpira mkali, lakini unakuwa sometimes ukipita uoni.
Unataka kila kitu kionekane.
Sisi si mamonster. Unaona tatu.
Ya unaona taa gari likipaki kuna muda unaweza kujua bwana hili ni nini kama likizima taa. Kwa hiyo likizima taa ulioni. Kwa hiyo wakina nani kipindi, kwa sababu kile kitu ambacho kimefanyika of course ni mimi ndo nimefanya hivyo, lakini wana deserve, ni kazi yao.
Yeah.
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 Kile ni kitu chao ambao tena they deserve even more than that. Ndo tumeanza hapo.